Katika kuhakikisha kila Mtanzania anafaidi keki ya taifa, serikali imeendelea kutenga mfuko wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri zote nchini, sambamba na kuhamasisha taasisi mbalimbali za kibenki kutoa mikopo kwa Watanzania, hususani kwa watu wenye ulemavu kwa lengo la kuinua uchumi wao. Leo hii nimepata fursa ya kukutana na Hussein Mbaga, mnufaika wa mkopo wa bajaji kutoka halmashauri, pamoja na Mariana Mponji, mnufaika wa mkopo kutoka benki ya NMB, ambapo kwa pamoja wamesema kuwa licha ya kupatiwa mikopo hiyo wanapata changamoto ya urejeshaji mikopo kutokana na sehemu wanazofanyia biashara zao kuchangamana na watu wasiokuwa na ulemavu.
Tunachukua biashara ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu tulipata upendeleo kwamba bajaji City Center ni walemavu wafanye biashara hii ya bajaji. Kwa hiyo hii ilitupendelea sisi, ndio tukaomba bajaji kwa wingi, kwa sababu tukijua ni soko letu ambalo tutaweza kutusaidia. Na kweli tukafanya hivyo na tukawa tunafanya vizuri na marejesho tukawa tunarejesha kule manispaa bila matatizo yote. Lakini ilipofika kipindi kile cha corona, nadhani vyombo vingi viliruhusiwa viingie mjini vifanye biashara kwa ajili kuepuka ule msongamano. Basi pale kuanzia pale corona tukaanza kupata changamoto. Swala la bajaji kwa watu wenye ulemavu, watu waangalizie sana, kwa sababu wao wenyewe kama wenyewe walitupa hii fursa, wao wenyewe serikali wenyewe. Kipindi kile alikuwa ni Rais Kikwete. Anasema bwana, acheni watu walemavu wafanye City Center, wafanye biashara. Tukafanya. Kwa hiyo naomba serikali pia itusikilize, kwa sababu swala tumejaribu kupeleka sana serikalini, sio kwamba wanalijua. Tumelia kulia sana, si mara moja, si mara mbili, mara tatu. Jamani, hivi inakuwa ni vipi? Tutalishughulikia, tutashughulikia. Lakini
Rejesha hivyo hivyo kwa shida, inabidi upambane. Ukishajiona una mkopo, inabidi upambane ili uweze kupata rejesho, kwa sababu bajaji zimekuwa ni nyingi. Ukimkataa wewe hapa abiria sio wa shilingi 2000, mwenzako hapo mbele anamuita, anamchukua, anaondoka naye. Kwa hiyo lazima ukubaliane kwa hela ya aina yoyote, japokuwa mafuta yanazidi kupanda na sisi kazi inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba Mungu tu ili mradi siku ziende, mtu amalize mkopo wake. Kama vile mwanzo walivyokuwa wanasema mjini kote waendeshe bajaji watu wenye ulemavu, watu ambao hawana ulemavu waendeshe kando ya ulemavu, waendeshe nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna siasa imeingia katikati.
Hata hivyo, Mlimani TV imepata fursa ya kukutana na mwenyekiti wa chama cha walemavu Tanzania CHAWATA, Hamad Abdalla Komboza, ambapo amesema kuwa mikopo kwa kiasi kikubwa imewasaidia watu wenye ulemavu katika kutatua changamoto zao.
Bajaji kwa kweli zimekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Na ukiangalia kwamba kwa muda mrefu sana watu wenye ulemavu tumekuwa tunakaa barabarani na kuomba. Na mimi kila siku nasema kuomba inampunguzia hadhi na utu, si mwenye ulemavu tu, mtu yoyote yule. Kwa hiyo hata sisi watu wenye ulemavu tunapokaa barabarani au tunapita kwenye maofisi kuomba, si kwa sababu sisi tunapenda, hapana, lakini mazingira yanatulazimisha na sisi ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo mikopo inapotolewa au ambayo imetolewa na inaendelea kutolewa kwa namna moja au nyingine, imeweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Mathalan wale ambao wanaishi katika nyumba za kupanga zinawasaidia kulipa kodi, lakini pia watu wenye ulemavu tunasomesha watoto. Kwa hiyo mikopo hiyo inatusaidia sisi kuweza kuwasomesha watoto, lakini pia mikopo imeweza kutatua masuala mbalimbali na kuweza kushirikiana na jamii, kwa sababu mikopo pia hiyo, kwa sababu na sisi katika jamii hatuwezi tukabaguliwa, ina maana hata mikopo hiyo imesaidia hata sisi wenye ulemavu kushiriki katika kutoa michango mbalimbali kwa jamii, kwa wale ambao wenzetu nao pia hawana uwezo. Si kwamba sisi wenye ulemavu kwamba ni sisi tu ambao tusaidiwe tu sisi wenye ulemavu, lakini na sisi pia watu wenye ulemavu tuna wajibu, tuna haki na sisi kuwasaidia jamii ambao pia wana matatizo. Kwa hiyo mikopo hii kwa ujumla wake kwa kweli imetusaidia sana watu wenye ulemavu katika kuhakikisha kwamba tunajikwamua sisi kiuchumi na familia zetu, lakini pia kuweza kuwasaidia watu ambao wanatuzunguka ambao nao pia wana mahitaji makubwa kama sisi watu wenye ulemavu.
Kwa upande mwingine, Hamad Abdalla Komboza amesema kuwa watu wenye ulemavu wanapata changamoto ya kurejesha mikopo yao kutokana na sehemu wanazofanyia kazi kuchangamana na watu wasiokuwa na ulemavu.
Sisi watu wenye ulemavu katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana hapa ndiyo penye wateja wengi kuliko pembezoni. Lakini wakati ule ulipoingia corona kwa mara ya kwanza, utaratibu ulivurugika na mpaka dakika hii bado haujaweza kukaa sawa.
Watu wenye ulemavu wanachangamana na wasiokuwa na ulemavu. Sasa ndugu mwandishi, hebu angalia, unamweka mtu mwenye ulemavu mwendesha bajaji pamoja na kumchanganya na waendesha bajaji ambao si watu wenye ulemavu, unawaweka katika sehemu moja, unategemea nini? Maana yake ni nini? Unamdhoofisha mtu mwenye ulemavu asiweze kufanya kazi zake kwa vizuri na kwa wasaha, akajipatia riziki yake na watoto wake na familia yake na kuweza kupata fedha za kurejesha. Kwa sababu mtu mwenye ulemavu kwa mfano tuwe mfano kule Feri au Kongo, au Mnazi Mmoja, ni vituo vikuu hapa Dar es Salaam kwa watu wenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu amekaa kwenye bajaji anasubiri kwenye foleni. Bajaji zile zinatoka kwa foleni, amekaa. Lakini wenzetu ambao si wenye ulemavu wao wanadakia, wao wanadandia abiria. Bajaji imefika kituoni, anaona kuna mteja, mama, shangazi, dada, kaka, bibi, lete mzigo wako, unakwenda wapi? Unakwenda Gongo la Mboto, unakwenda sijui Manzese, unakwenda wapi? Anachukua mzigo anaye kwenye bajaji, biashara inaondoka na nini. Mwenye ulemavu anakaa kwenye kituoni masaa mawili, masaa matatu. Sasa hapo unategemea na hiki chombo, hivi vyombo vya bajaji ni wachache ambao wanavimiliki wao wenyewe, lakini vingi ni vya mikopo ambavyo mwisho wa siku wanatakiwa warejeshe ile mikopo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.